أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة المشاهدون، إخواني وأخواتي، ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitazama ulimwenguni, katika kikao chetu cha leo itakuwa ni mwendelezo wa kikao chetu ambacho kwamba tulikianza katika sehemu ya mwanzo, tukizungumzia kuhusiana na manhaji yetu, kuhusiana na fikra zetu, kuhusiana na masala ambayo kwamba tunayolingania na kueleza ni yapi malengo yetu na ni ipi shabaha yetu. Kwa hivyo, kwa watu ambao kwamba hawakuwa pamoja nasi katika kikao cha mwanzo, waelewe hili ndio lengo letu na hii ndio shabaha yetu. Nukta ya nne katika nukat ambazo kwamba tulikuwa tumeanza kuzieleza katika kikao cha mwanzo katika kubainisha manhaji yetu, Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf yaqul hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, qasduna wa hadafuna wa ghayatuna. Leo tutabainisha mwanzo kabisa lengo letu, kusudio letu, lengo letu, shabaha yetu. Ni lipi lengo letu, ni yapi makusudio yetu na ni ipi shabaha yetu? Asema bayanul imani alhaq, ni kubainisha imani ya sawasawa. Wa da'watu nnasi ila aqidati tauhidi, na kuwalingania watu waishike aqida, waishike tauhidi almabniyati ala tanzihi llahi ta'ala, iliyojengewa juu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, an mushabahati khalqih, kutokamana na kufanana na viumbe wake. Hili ndio lengo letu la mwanzo, kuwalingania watu waache tauhidi mbovu, waache tauhidi ambazo kwamba za kishirikina, waache tauhidi za Kiyahudi ambazo kwamba zinasema Mungu ana mkono, Mungu ana miguu, Mungu ana kitwa, Mungu ana kadha. Hizi ni tauhidi za Kiyahudi na hii si tauhidi aslan, hii ni wathania. Hii ni wathania, ni aqida za waabudia masanamu hizo. Lakini lilasafi shadid, kuna baadhi ya watu wajiita Waislamu na washikamana na aqida kama hizo. Kwa hivyo sisi lengo letu ni kuwalingania watu waache itikadi mbovu kama hizo, washike tauhidi za sawasawa ambazo kwamba zilizojengewa juu ya msingi wa kumpokesha Mola Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kufanana na viumbe wake, kwa sababu hiyo ndo da'wa aliyoanza nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam takriban miaka 13 katika mji wa Makka. Alikuwa akilingania watu kushikamana na tauhidi ya sawasawa. Na hata ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim, basi utakuta msingi wa tauhidi umejengwa ala tanzihillah, juu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Utakuta laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samia wama ila dhalika. Hizi aya zote zatubainishia na zatuwekea wazi ya kwamba aqida ama tauhidi ya Uislamu imejengewa ala tanzihi llahi ta'ala an mushabahati khalqi. Kwa hivyo lengo letu ni kuwalingania watu kuacha itikadi hizo mbovu za Kiyahudi na washike tauhidi safi kabisa ambayo kwamba aliyoilingania Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wa da'watu nnasi ila aqidati tauhid almabniyati ala tanzihi llahi ta'ala an mushabahati khalqihi wa kashfi fasadi aqidati almushabbiha. Lakini na pia kuwalingania watu kubainisha uovu wa itikadi za watu wenye kumfanisha Mwenyezi Mungu, walmujassima, wenye kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mwili, walmunharifina an aqidati lislami alhaqa, na watu ambao kwamba waliopondoka kutoka katika itikadi ya Uislamu ile ya sawasawa, ambao kwamba ndio hawa ambao kwamba wanaojiita salafia au mawahabi. Hao ndio watu ambao kwamba wenye itikadi za kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Hata utawasikia wanasema tukisema Mungu ana muundi, tukisema Mwenyezi Mungu ana mkono, ana kadha ana kadha, hatuja kufuru.
Kwa hivyo hawa ndio watu ambao kwamba tunawalingania hawa hapa. Mara utasikia wanaitakidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika sura ya Sayyidina Adam alayhi salam. Sasa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na sura? Na Mwenyezi Mungu asema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir wama ila dhalika. Wad'wa, na kulingania ila almadhahibi alislamiyati alfiqhiyati almuhtaramati alma'rufa, na pia katika malengo yetu ni kuwalingania watu washike madhehebu za Kiislamu za kifiqhi ambazo kwamba zenye kuheshimika, ambazo kwamba zafahamika. Maana kuna baadhi ya watu waambia watu hakuna madhehebu, hakuna kufuata madhehebu. Haya, huyu ni mtu ami, hajui kitu, haisi kitu, haisi alifu wala ye. Akitaka sasa aanze kufanya ibada, aanze kufanya taa, atafanya vipi? Aweza kutukua hukumu, aweza kufanya istinbat katika Qur'an? Hawezi. Aweza kufanya istinbat mwenyewe katika sunna? Hawezi. Sasa unapomwambia usishike madhehebu hizi za kifiqhi, mathalan madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa au al-Imam Malik au al-Imam Shafi, maana yake nini? Maana yake usimfuate Imam Shafi, nifuate mimi. Usimfuate al-Imam Abu Hanifa, nifuate mimi. Kwa hivyo kama madhehebu maarufu ni nne katika madhahibu ya Ahlus Sunna, taban madhehebu haziko nne peke yake, twasema zile maarufu zaidi, zile maarufu zaidi ni nne. Kwa hivyo ukiwaambia watu wasifuate madhehebu hizi nne, manake utazusha madhehebu nyingine sasa ambayo kwamba itakuwa ni ya tano. Alla madhhabia itakuwa ni madhehebu mengine, na hii ni katika bid'a mbaya sana. Hata Ad-Doktor Muhammad Said Ramadhani Al-Buti akaandika kitabu ambacho kwamba ni kizuri sana ambacho kwamba kinaitwa Alla madhhabia akhtaru bid'atin tuhaddidu shari'ata al-islamiyya, kutokuwa na madhehebu, yani kulingania watu washike itikadi ya kwamba hakuna madhehebu au madhehebu ambayo kwamba yanayopinga madhehebu ya Kiislamu ndio bid'a hatari zaidi ambayo kwamba inayoutishia Uislamu. Na nadhani pia hata Al-Allama Muhammad Zahid Al-Kauthari rahimahullahu ta'ala pia aliandika kitabu ambacho kwamba kina unwani ya Alla madhhabia qantaratun ila alla diniya. Hivi ni vitabu ambavyo kwamba ni vizuri sana, ambavyo kwamba ahlul haqi ni vizuri kuvisoma, uelewe hatari ya hawa watu ambao kwamba wanaolingania watu kwamba hakuna madhehebu, hakuna kadha. Kwa hivyo sisi wad'awatu ila almadhahib alislamiyati alfiqhiyati almuhtaramati almarufa, twalingania watu washike madhehebu za Kiislamu. Wewe shika madhehebu Imam Shafi ama Abu Hanifa ama kadha au Ibadhi, madhehebu yote katika madhahibi ambazo kwamba ni maarufu, ambazo kwamba ni muhtarama. Wa ila kutubi ulamai walfuqahai sabiqin, na kuwalingania watu washikamane na vitabu vya ulama na fuqaha ambao kwamba waliotangulia. Maana kuna baadhi ya watu kwambia fulani ni mpotevu, fulani ni mpotevu, fulani ni kadha, fulani ni kadha, kisha baada ya hapo ataka uache vitabu vya ulama wakubwa waliotangulia, ushike vitabu vyake ambavyo kwamba ametukua mathalan katika hujja zake ametoa kutoka kwa fuqaha ambao kwamba walomtangulia. Mtu akwambia bwana shekhe, sisi twashika kitabu na sunna shekhe, sisi hatushiki madhhabu Imam Shafi. Sasa nitakuuliza, huyu Imam Shafi yeye amechukua kutoka katika Taurati na Injili ama? Aqidi ya kiajabu shekhe. Min ghairi taasubin, lakini pia pasina kuwa na taasubi na alimu yoyote. Hatuna ushadidivu wa fikra ya alim ama mwanachuoni yoyote. Wa min ghairi i'tiqadi al-ismati lahum, na pasina kuitakidi kwamba wao ni watu waliohifadhika na makosa. Hapana, sisi twalingania watu washike vitabu vya ulama, washike turath ya umma, washike turath ya ulama, lakini pia hapo hapo twalingania watu wasome, wawe huru katika fikra, wanapoona kitu ambacho kwamba yani dalili zake hazina nguvu, ama alim ama faqihi fulani amesema kitu ambacho kwamba hakiko sawa, hatuambii kwamba endelea kufuata tu, la, waachane nayo, washike kitu ambacho kama ni cha sawa. Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sayyidi Hasan bin Ali As-Saggaf anaendelea kwa kusema, waqad ra'ayna min alwajib alaina min nahwi 30 sana, na hakika tumeona katika mambo ambayo kwamba ni wajibu juu yetu kwa kitambo ambacho kwamba takriban cha miaka 30 iliyopita, an nugharbila kutub alaqaidi, Tuchunge vile vitabu vya aqida. Yani asema toka miaka 30, yani toka miaka 30 iliyopita aliona katika mambo ambayo kwamba ni wajib tuyafanye sisi ni kuchunga. Unajua kuchunga yani kuchekecha, tuchekeche. Kuna chungio le kwamba chungio ama mwingine atachekechwa ama kadha, lakini tukisema kuchunga maana yake si kuchunga huko, unajua kuchunga yani ni ile kuchekecha. Yani tumeona ni katika mambo ambayo kwamba ni wajib tufanye kuchunga, kuchekecha vitabu vya aqida allati tumathilu madhhab al-ash'ariyah al-munazzihin, vitabu ambavyo kwamba vinawakilisha au vinaiwakilisha madhhab ya Ash'ira ambao kwamba wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kufanana na viumbe wake. Akasema ni katika mambo ambayo kwamba tumeona ni wajibu, sio kwamba tukisema kwamba tuwalingania watu washike turath, washike vitabu vya fuqaha waliotangulia, kwamba washike tu hivyo hivyo yalo sawa mabaya, hapana. Tuwalingania watu washike hivi vitabu, lakini kuna mengine ambayo kwamba yapo mle si sawa. Sasa tufanye nini? Kitu cha kufanya ni kuvichunga, ni kuvichekecha, yani tubainishe ya sawa yashikwe, yale ambayo kwamba si ya sawa tuyabainishe watu waepuke. Liannana, kwa sababu sisi wajadna, tumepata bianna kutuba alaqaidi allati, ya kwamba vitabu vya aqida ambavyo kwamba baina aidina, ambavyo kwamba viko katika mikono yetu, wallati sannafaha ba'dhu al-ash'ariyati almunazzihin, na vitabu hivyo vimetungwa na ambavyo kwamba vimetungwa na baadhi ya ulamai wa ashaira ambao kwamba munazzihin, wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu, wenye aqida ya sawasawa, tahtawi ala baadhi al-akhta, tumepata kwamba hivyo vitabu vya aqida vimekusanya baadhi ya makosa, na kuwa na makosa katika vitabu vya aqida ni hatari kubwa. Kwa sababu gani hivyo vitabu vimekuwa na makosa? Lianna akthara musannifiha, kwa sababu watunzi wingi wa hivyo vitabu ghairu mutamakkinina fi ilmi alhadith, hawakukita, hawakuvama sana, wala hawakuwa na tamakun kubwa, yani hawana uwezo mkubwa katika ilmu alhadithi watamizi baina sahihihi wa dhaifihi, hawana uwezo mkubwa wa ilmu ya kupambanua baina ya hadithi sahihi na dhaifu. Tuko vizuri sana. Ma anna alhaditha an-nabawiyya sharifa, pamoja na kwamba hadithi tukufu thani aladilla shar'iyya, ndiyo dalili ya pili katika zile dalili za sheria. Tufahamu dalili za sheria zile nne. Ya kwanza ni kitabullah, ya pili ni sunnatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya tatu ni ijma', ya nne ni qiyas. Kwa hivyo ikiwa msingi wa pili katika misingi ya dalili ambazo kwamba sisi tutumia, yani katika misingi ambayo kwamba tukitaka kujua jambo tunarejea katika misingi hii, huo ni msingi wa pili. Kutoka katika Qur'ani inakuja hadithi. Maana yake lazima wale ulama ul aqida ilikuwa inabidi wawe na uwezo mkubwa katika ilmu alhadith, lakini liasafi shadid tumekuta kwamba hao ulama waliotunga vitabu vya aqida hawakuwa na uwezo mkubwa katika hadithi, walidha wakatumia hadithi dhaifu katika hivyo vitabu, na kupitia hizo hadithi dhaifu wakajenga itikadi kadha wa kadha kupitia hizo hadithi dhaifu. Kwa hivyo sasa, ikiwa msingi, nguzo ambayo kwamba ulioitegemea sio madhubuti, msingi uliotegemea ni batil, maana yake pia kila ambacho kwamba kitajengewa juu yake kitakuwa nini? Kitakuwa ni batil ilmiyan taban. Thumma, kisha innahu lam yattafiq musannifu tilka alkutub, hawakuwafikiana watunzi wa hivyo vitabu vya aqida min almutun, tukamana na vitabu mutun matni, yani watunzi wa hizo vitabu ambavyo kwamba ni mutun. Mutun ni jamu ya matnun, matni ni kitabu, yani matni kinyume, kuna matini, kuna matini, kuna sherehe kama unavyosema matnul jawhara, matnu sanusia, matnu sughra sughra, matnu kadha, yani watunzi wa vitabu vya mutuni wal hawashi na hawashi. Hawashi ni zile na kuna matni, alafu kuna sherehe, alafu kuna hashia. Hashia nakuta kitabu imeandikwa matni, kisha hapa chini imeandikwa sherehe, kisha huku pembeni hasha ni vile maneno maelezo ambayo kwamba inakuwa pembezoni mwa kitabu, zile ndio huitwa hawashi. Kwa hivyo unakuta kuna mmoja ameandika matni, mwingine akaja akasherehesha, mwingine akaweka hashi. Kwa hivyo watunzi hizo mutuni na hawashi hawakuwafikiana ala kulli ma fiha, juu yote ambayo kwamba yako ndani hivyo vitabu, ya kwamba Mambo yote unayokuta katika vitabu mutuni za aqida ama hawashi za aqida ama shuruhi za aqida, usifikiri kwamba ulama wameafikiana kuchukua yote yaliyomo ndani yake. La, bal bainahuma khilafun, bal baina ya ulama watunzi vitabu kuna tofauti. Wa fiha ahadithu la tasihu, na ndani ya hivyo vitabu kuna hadithi ambazo kwamba hazisihi. Wa qasasu, na kuna visa, wa hikayatu, na kuna hikaya, wa manamatu, na kuna mambo ya kueleza kwamba ya usingizini, kwamba fulani sio aliona usingizini, wa ahlamu, na ndoto. Istadalla biha muriduha, wametolea ushahidi watu ambao kwamba walozingiza hizo hikaya na visa katika hivyo vitabu, ala ahaqiyati ma yadhhabuna ile, juu ya uhaki, juu ya usawa wa yale mambo ambayo kwamba wanaitakidi. Na hadha amrun malmus, amrun waqi'iyun wa malmusun fi kutubi alaqaid. Hili ni jambo lipo katika vitabu vya aqida. Wa unaposoma hashia ya Bajuri mathala ala Jawharati Tauhidi, unapokutolea kisa sijui Ahmad bin Hanbal alimuota Mungu, alimuona Mungu usingizini mara 99, akasema nikimuona mara ya 100 nitamuuliza sijui, alafu akaja akamuota mara ya 100 akamuuliza, ya Rabbi, ni kwa kitu gani ambacho kwamba bima yataqarrabu ilaika almutaqarribun, kwa kitu gani ambacho kwamba wanajikurubisha kwako ewe Mola? Qala bikalami Ahmad, akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia Ahmad bin Hanbal, ni kupitia maneno yangu. Qala bifahmin au bighairi fahmi, kwa kuyafahamu au kuto kuyafahamu. Ati Mwenyezi Mungu akasema bifahmin wa bighairi fahm, kwa kuyafahamu na kuto kuyafahamu. Wama ila dhalika. Sasa Sheikh, qisa awalan, alqisa hadhihi dhaifa min jihati alisnad, upande wa sanadi hii qisa ni dhaif. Aya, tuache sanad hii matni yenyewe qisa, hikayat, manamat, fulani aliota. Sheikh, katika usulul adilla, katika misingi ya dalili katika sheria iko masala ya ndoto kwamba fulani akiota inakuwa fulani, inakuwa hivi. Sasa kulingana na watu ulamai kutumia mavisa kama hayo katika vitabu vya aqida unajua athari yake nini? Athari yake ni mbaya sana katika ilmu. Ndio leo tutapata watu wako wapumbavu, mtu aketi aitwa suni shekhu tariqa, aitwa nani mwenyewe, aketi sui nimeota jana Mungu ananiambia hivi, sio mtume ananiambia hivi, sijui naota hivi. Na hao maskini ya Mungu muridi waitwa muridi hao au mashawishi, wao hufuata tu. Kwa sababu gani? Misingi imeanza huko. Ndio tumepata watu ambao kwamba wenye akili mbovu kama hizo, wenye kudai mambo sijui nimeota Mungu sijui kitu gani, na upumbavu mwingine tukabisa. Na hawa mashawishi nao wanabeba tu, a'udhu billah, mambo ya hovyo kabisa. Kwa hivyo katika hivyo vitabu viko mavisa, yako mahadithi dhaif ambayo kwamba taban, yani hapa sisi tutaka tusome tu na kubainisha na kusherehesha kidogo kidogo, si sana, kwa sababu tukiamua tuende deep kabisa katika kusherehesha hizi ibara hii, kumaliza makala itatukua vikao vingi, na mambo ni kama tulivyoeleza katika kikao cha mwanzo. Lakini min at-tatwili kallat al-himam fasara fihi al-ikhtisaru multazam. Idhan naltazimu al-ikhtisar, tunalazimiana na ikhtisar. Thumma yaqul wa anna hadhihi al-kutuba, na hakika hivi vitabu kashuruhi al-jawhara, kama sherehe za Jawharatu Tauhid, wasanusia, shuruhi za matnu sanusia wa hawashiha, na hawashi zake, wal kharida, na sherehe za matnu al-kharida wa shuruhiha, na matnu al-kharida, matnu al-kharida ni kitabu cha aqida hicho, wa shuruhiha, na sherehe zake, wa amthaliha, na mfano hivyo vitabu, yani hizo shuruhi za Jawhara Tauhid, shuruhi za matnu sanusia, hawashi za Jawhara Tauhid, hawashi za sanusia, shuruhi za matnu al-kharida, hawashi za matnu al-kharida na mfano wake, sughra sughra, wama ila dhalik. La tastati'u alwuqufa, tumetambua kwamba hizi vitabu haziwezi kusimama amama alfikri salafiyi alwahabi, mbele ya fikra za masalafi mawahabi. Hivi vitabu haviwezi kusimama, haviwezi kupata nguvu mbele ya fikra za kisalafi za kiwahabi, alladhi, fikra ambazo kwamba au fikra ambayo kwamba ya'tamidu ala dhawahiri nususi lkitabi wa sunna, fikra ambayo kwamba inategemea dhahiri ya nasi za kitabu na sunna, wa aqwali ulamai salafi, na fikra ambayo kwamba inategemea kauli za ulamai watangulizi walotangulia, wayatadhaharu bitamassuki biha, na fikra hiyo inajidhihirisha kwa watu kwamba inashikamana na aqwali za wema waliotangulia, angaa si wa kweli katika hilo. Tuko vizuri sana. Sasa unavyosoma hizi shuruhi ama hashia hizi, ukasoma hashia peji 20 ni maneno ya watu tu. Qala fulani qala allan qala zaidu qala amru qala fulan qala fulan, peji 20 30, na ni kitabu cha aqida hicho. Na aslan katika aqida ni aqida ichukuliwa kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa unaposoma vitabu kama hivyo ni maneno tu ya watu kadha wa kadha, hakuna adila. Na huyu anakuja anatoa aya, atoa hadithi. Wewe huwezi, haiwezekani mtu akutolea aya hadithi, hata kama akikosea katika istidlal, hata kama akikosea katika istidlal, wewe huwezi kumtolea maneno ya mtu kupinga ile aya. Hapana, wewe takana utoe aya ama usahihishe ufahamu ile aya, ama usahihishe ufahamu ile hadithi, ama ueleze la aya hii ni katika mutashabihat na mutashabihat yafaa zirejeshwe kwenye muhkamat, au aya hii inafafanuliwa na aya hii. Mtu anakutolea arrahmanu ala al-arshi istawa, kwambia hii ni ushahidi wa kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, kwambia la, hii sio ushahidi wake. Soma, kamilisha aya arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Mwambie umeona sasa hii aya mbele ndio yafasiri hii arrahmani ala al-arshi istawa, arrahmanu ala al-arshi istawa yafasiriwa na aya inayofuatia. Ndio ulamai wetu wasema la, arrahmanu ala al-arshi istawa maana yake nini? Istawla, qahara, haimana wama ila dhalik. Yamepatikana wapi? Hapo hapo katika siyaq, kwa sababu aya ili uweze kuelewa wahitaji ufahamu sibaqul aya, ufahamu siyaqul aya. Tuko sana sibaq, lihaq, siyaq, haya ni mambo yote uyafahamu ndio uweze kuelewa nini, uweze kuelewa aya. Kwa hivyo hivyo vitabu haviwezi, na tumeona athari hizo vitabu kwamba watu wengi waliosoma hizo mutuni hawash na baada yake walikuja wakatekwa, na mifano iko mingi tu hapa kwetu Tanzania na sehemu zingine. Mifano iko mingi tu watu waliosomeshwa hizi mutuni kisha baada yake inqalabu. Ziyadatan ala ma fi tilka almutuni washuruhi walhawashi, ziada ya hayo ni yale ambayo kwamba yapo katika hizo mutun na katika hizo shuruhi na hawashi, min alasalibi almuaqqadati walmuqaffala, kutokamana na uslub taratibu ambazo kwamba zilizofungwa fungwa. Yani ziada ya kwamba hizo vitabu kuna hadithi dhaif, kuna hadithi batil, kadha wa kadha. Uslubi wa uandishi wa vitabu ni uslubi ambao kwamba uliofungwa, alati tuko visana, asalibi ambazo kwamba la tumakinu darisiha, haziwawezeshi wenye kuzisoma hizo vitabu, min alhiwari maa tayari salafi, kufanya hiwari mjadala pamoja na grupu hili la masalafi almabniyi binadharina, grupu ambalo kwamba limejengewa kwa mtizamo wetu ala tashbihi wa tajsim, yani msingi wa fikra za kisalafi ni kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, ni kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwili, na hiyo ni kinyume na aqida ya Uislamu. Tuko sana waradi alaihi, na huo uslub ambao kwamba uliotumika kuandika vitabu hauwawezeshi wenye kuvisoma vitabu kwa radi hawa mawahabi, wa iqna'i nnasi, na kuwakinaisha watu bifasadihi, uharibifu wake, wa butlanihi, na ubatilifu hizo fikra za kisalafi. Yani unakuta kitabu shekhe, yani unasoma kitabu unafikiri yani ni kitabu cha matalasimu, yani kuelewi, kwa sababu lilasafi shadidi katika mistake ambayo kwamba ilifanyika na ulamai wa kitambo, hasa ulama ilmi alkalam, ni kuchanganya masala ya falsafa na mantiq na asalibu alfalsafa na mantiq katika ilmu alkalam. Ilmu alaqida, na tofahamu sisi kwamba usulu alaqida zote Thabita fil Qur'an al-Karim, zipo katika al-Qur'an al-Karim. Sasa lazima aqida, na ni kitu ambacho kwamba yatakikana kila Muislamu, kila muumini akijue, lazima iandikwe katika uslubi ambao kwamba ni mwepesi, katika uslubi ambao kwamba itakuwa si uzito kwa watu kusoma. Sio ilmu kama hii ambayo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu kuijua iandikwe katika uslubi mgumu, katika uslubi wa falsafa, katika uslubi wa mantiq. Yani mtu hawezi kufahamu ilmu al-kalam, ilmu al-aqida mpaka akasome falsafa, mpaka akasome mantiq, mpaka yani kazi ndefu. Wallahu la yukallifu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu amebainisha mambo kwa upesi, kwa nini nyinyi mfungize? Kwa hivyo hii ni katika mistake ambayo kwamba iliyopatikana. Kwa hivyo inakuwa ni maneno tu mingi, maneno mingi, maneno mingi, kiasi ambacho kwamba awamu ukija kueleza zile falsafa kadha kadha kadha, watu waambia umesikia, sisi tutoana hadithi atuletee nini? Atuletee story za Zaidi na Amr, atuletee maneno kwenye magazeti. Na awamu wasema kweli, haya maneno kwenye magazeti tutataka dalili, huna dalili. Kwa hivyo ukisoma vitabu vya aqida vya kitambo utakuta salibi zake ni ngumu sana, ngumu ngumu kweli kweli, kwa sababu walichanganya falsafa na mantiki katika uandishi, na kitu ambacho kwamba hakikutakikana kufanyika hata kidogo. Kwa hivyo kulingana na suala kama hili, kulingana na tatizo kama hili, fikra za kisalafi za kiwahabi shekhe zilipoanza kuenea, ulamai wetu walitahayari, wengine walishindwa wafanye nini, kwa sababu kama alivyoeleza kwamba wengi katika ulamaul kalam hawakuwa mutamakinini katika ilmu alhadith, wengi wakabaki tu kuwalaani, kuwatukana, kufanya nini, la kulaani, kutukana, kulia, kugaragara, haisaidii kitu. Kitu ambacho kwamba yatakikana ni muqara'atul hujjati bil hujja, hujja igongwa na nini? Na hoja nyingine. Kwa hivyo sasa ikawa kuna wajibu wa kuandikwa ilmu al-kalam, ilmu al-aqida kwa uslub mwepesi, kwa uslub ambao kwamba uliojengewa juu ya misingi madhubuti ya kitabu na sunna, uslub ambao kwamba uliojengewa juu ya ilmu alhadith, ilmu riwaya wa kadha wa kadha, yani uslub wadih ambao kwamba mtu yoyote akishika kitabu anaelewa cha sema nini, cha kusudia nini. Ikawa ni wajib ili kufanya nini? Ili kuokoa umma. Kwa hivyo asema Maulana, na katika watu ambao kwamba waliofanya kazi hiyo ni Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sayyidi Hassan bin Ali Saggaf. Wa bihamdillahi ta'ala, na kwa himdi ya Mwenyezi Mungu, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, sarat kutubu al-abdi al-faqiri, sarat zimekuwa kutubu al-abdi al-faqiri lillahi ta'ala, vitabu vya mja ambaye kwamba mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, yani vimekuwa sasa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu vitabu vya Sayyid Hassan bin Ali Saggaf ndio al-maqsud huna, asasan matinan, vitabu vyake vimekuwa ni msingi madhubuti, wa manhajan wadihan, na vitabu vyake vimekuwa ni manhaja ambayo kwamba iko wazi, inda kathirina jiddan, mbele ya watu wingi sana, minaradina ala alwahabiyati salafia, katika watu wenye kuwaradi masalafi mawahabi, fil alam, katika ulimwengu, lianna fiha hululan lilmushkilati allati yuthiruha at-tayaru alhanbali, kwa sababu ndani ya vitabu vya Sayyid Hassan bin Ali Saggaf kuna solution, kuna ufumbuzi wa ile mishkil, wa ile mushkilat, mishkeli na matatizo ambayo kwamba yuthiruha tayaru alhambali, wayaeneza grupu hili la wahambali hawa, walmushabbiha walmujassima, grupu la hawa mushabbiha walmujassima walwahabia na mawahabi, sabiqan walahiqan, mishkeli na shubha ambazo kwamba walioieneza masalafi hawa, mahanabila hawa, mujassima hawa wa kitambo na wa sasa. Tuko vizuri sana. Vitabu vya Maulana Hassan bin Ali As-Saggaf, ukisoma vitabu vyake, soma Sahihu Sharhi al-Aqidati Tahawiyya, soma Iqdu Zabarjad an-Nadid, Sharhu Jawharati at-Tauhid, ni katika vitabu vizuri sana pia katika shuruh ambazo kwamba twalingania, nadhani wengi hawaijui.
Wengi wanajua tu Sahihu Sharh al-Aqida Tahawiya kwa vile tunaishiria sana mara nyingi, lakini pia Maulana Hujjatul Islam wal Muslimin Saidi Hasan bin Ali As-Saggaf na kitabu hiki Iqdu Zabarjad an-Nadid Sharhu Jawharati Tauhid, katika vitabu vizuri vilivyosherehesha Jawharatu Tauhid, yani ala tariqati almuhaddithina, taban sio ala tariqati ulama alkalam alqudama, la, ala tariqati almuhaddithin, yani masala haya ushahidi wake, masala haya la haya hayako hivi kwa sababu hadithi iko hivi, wama ila dhalik. Ambayo kwamba ni kitabu ina peji takriban 748. Ni kitabu kikubwa, kitabu kizuri sana, kimeeleza masala kwa wazi. Kwa hivyo ukisoma vitabu vyake hii Iqdu Zabarjad, ukisoma Sahihu Sharh al-Aqida Tahawiya kadha kadha, vitabu vyake vingi ambavyo kwamba tushavishiria mara nyingi, utakuta yale mashubha yale ambayo kwamba yaonekana ni mashubha konki kabisa, mashubha magumu kabisa ambayo kwamba watu wanashindwa, basi ndani ya vitabu vyake utakuta nini? Utakuta ufumbuzi wake, utakuta majawabu yake. Thumma yaqul wa ba'dhu man akhadha min kutubina, na baadhi ya watu ambao kwamba waliotukua ilmu kutoka katika vitabu vyetu, wastafada minha, na wakapata faida kutoka katika vitabu vyetu, yudhhiru al-i'timada ala kutubina, wanadhihirisha kutegemea vitabu vyetu. Yani baadhi ya watu ambao kwamba waliochukua ilmu na maarifa haya ya kuradi hizi aqida mbovu za kisalafi za kiwahabi, wanadhihirisha kwamba wategemea vitabu vyake kama sisi na mfano wetu. Wa baadhuhum la yudhhiruhu, na baadhi yake hawadhihirishi. Wa baadhuhum ma'dhurun fi dhalik, baadhi yao ni wenye kupewa udhuru katika hilo. Wa baadhuhum, lakini baadhi yao ghairu ma'dhurin, hawapewi udhuru. Kwa nini mtu umesafiri kutoka katika vitabu vyake? Kwa nini usiishirie? Kwa nini ufishe? Kwa nini ufiche? Kuna ubaya gani? Lakini yambaghi, inatakikana an yanfudha ahlul haqi, wafute watu wa haqi, ghubara alkhawfi walkhashya, vumbi la kuogopa, min qulubihim, kutoka katika nyoyo zao. Yani watu wa haki lazima wafute vumbi la hofu, vumbi la uoga kutoka katika nyoyo zao, kwamba nikisema hivi watu watanituhumu, watu wataniita hivi, watu wataniita Mu'tazila, watu wataniita nimetumwa, watu wataniita natumiwa, kadha wa kadha. La, ahlul haqi yatakikana wafute vumbi la uoga katika nyoyo zetu, nyoyo zao. Wayakhruju, na watoke, min qumqumil jubni, watoke kutoka katika birika la uoga, walhisabati alkathira, na watoke katika mahesabu mingi. Tuko vizuri sana. Allati la da'iya laha, mahesabu mingi ambayo kwamba hayana maana yote. Lazima tufute vumbi la uoga katika nyoyo zetu. Lazima tutoke min qumqumil jubni, tutoke katika birika la uoga. Lazima tufute mahesabu mingi katika vichwa vyetu. Uoga, mtu ukiwa na uoga huwezi kudhihirisha haki, huwezi kubainisha haki, kwa sababu unaogopa utatuhumiwa, utatengwa, utakatiwa mshahara, watu itakuwa hawakaribishi kwenye misikiti yao, watu watakufukuza katika vituo vyao. Hii ndio shida ya uoga. Lakini mtu akiwa katika birika la mahesabu mingi, nikisema hivi lakini itakuwa hivi, nikisema hivi lakini sitakuwa hivi, la, hayo ni mambo ambayo kwamba yamzuia mtu kuifahamu nini? Kuifahamu haki. Kwa hivyo haya tuachane nayo na tushike nini? Tushike manhaji ya haki. Thumma, kisha yaqul wa unabbihu huna, na watanabahisha watu hapa, ila anna adadan min ahli alilmi almukhalifina lana fi dhahir, kwamba kuna idadi kubwa katika watu wa ilmu ambao kwamba kidhahir wanaonekana kwamba watu khalifu. Wa baadhuhum, na baadhi yao tuufia, wamekufa. Wa baadhuhum, na baadhi yao ma yazalu hayan, bado wako hai. Qala li, walisema kuniambia mimi, yani Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sayyidi Hasan bin Ali As-Saggaf asema kwamba kuna idadi kadhaa katika watu wa ilmu ambao kwamba dhahiri yao waonekana watu khalifu. Sasa idadi ya hao ambao kwamba waonekana wamkhalifu Maulana, walimwambia inama taquluhu, hakika yale unayosema, Mimma yaudduhu ba'dhu nnasi, katika baadhi ya yale ambayo kwamba wanahesabu baadhi ya watu, min almukhalafati, kwamba ni katika mambo ambayo kwamba mukhalafati, yani katika makosa, wa mimma yunkirunahu, na ni katika mambo ambayo kwamba wanayepinga. Tuko vizuri sana. Mithlu mas'alati Muawiya, mfano masala ya Muawiya, wa baadhi al-umuri al-aqaidiya, na mfano wa baadhi ya masala ya aqida. Nahnu nuwafiquka alaiha, sisi tunaokuwafiki juu ya hayo, walakin, lakini la najruu ala qawliha, hatuna ujasiri wa kuyasema, wa idhhariha, hatuna ujasiri wa kuyadhihirisha. Falumtuhum ala dhalika, nikawalaumu juu ya hilo. Lakinnahum hum a'lamu bihalihim, lakini wao ndo wajua zaidi hali yao, wa bimaslahati anfusihim, wao wajua zaidi maslahi ya nafsi zao. Na hadha amrun waqi'iyun, na Maulana ashaikutuambia kwamba katika baadhi ya watu waliomwambia hayo ni almarhum ad-Doktor Muhammad Said Ramadhan al-Buti rahimahullah ta'ala, alimwambia kwamba bwana Sheikh, bwana mingi unayosema sisi tutakuwafiki, lakini hatuna ujasiri wa kuyasema. Kwa nini hawana ujasiri wa kuyasema? Ni kama ndugu zetu wengi hata hapa ndani na nje nchi wako wengi watuwafiki sisi, na wengine wametuambia pia kwamba tuwafiki katika masala kadha kadha, lakini hawana ujasiri wa kuyasema kwa sababu wengine waogopea vibarua vyao, wengine waogopea tonge lao, wengine waogopea jamii zao, wengine kadha wa kadha. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, lazima kuna baadhi ya watu wajitolee muhanga ili kuwaokoa watu wengine na balaa kama hilo. Kwa nini haki unaijua ni hivi? Kwa nini uifiche? Kwa nini usidhihirishe? Kwa hivyo huu ndio ukweli wa mambo yalivyo. Kisha yuwasema waqad qultu, na hakika nimesema, fi awali difai an madhhabi al-ashaira, katika mwanzo kabisa wa kuyatetea kwangu madhhabi ya Ashaira, alladhi, madhhabu ambayo kwamba antami ilaihi, najinasibisha kwa madhehebu hayo, kwa sababu Sayyid Hasan bin Ali As-Saggaf ni katika ulamai wa Ashaira. Kabla nahwi 30 sana, kabla ya miaka takriban 30 iliyopita, fi kitabi, katika kitabu changu Ilqamu lhajari lilmutatawili ala al-ashairati min albashar, sahifa ya 20, tabaa ya mwanzo, chapa ya kwanza ya mwaka 1410 Hijiria, 1990 Miladia. Katika kitabu hiki alisema, na hiki ni kitabu ambacho kwamba alikiandika difaan an madhhabi al-ashaira, kwa sababu ya kutetea madhhabi ya Ashaira. Alisemaje? Ala annana ghairu multazimina bima yaqulu al-ash'ari, yani pamoja na kwamba sisi tunatetea madhhabu ya Ashaira, hatujilazimishi, hatujifungizi juu ya yale ambayo kwamba anayosema Ash'ari, bal qad nukhalifu fi umur, bali huenda tukamkhalifu katika mambo kadha. Wa ulamau lummati al-ashaira, na ulamai wa umma Ashaira na kusudia, khalafuhu fi umurin, walimkhalifa Abul Hasan al-Ash'ari katika mambo, lakinnahum, lakini wao, yunsabuna ilayhi, wananasibishwa kwa Abul Hasan al-Ash'ari, wanasibishwa katika manhaji ya al-Ash'ari. Lianna nisbata ilayhi, kwa sababu kujinasibisha kwa Ash'ari swarat alaman, imekuwa ni ishara, ni alama ala ahli sunnati wal jamaa, juu ya ahli sunnati wal jamaa, walhamdulillah. Yani watu kujinasibisha na madhhabi Ash'ari imekuwa ni alama na ishara ya ulamai wa ahlu sunna ambao kwamba munazihun, wenye kumpwekesha na kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokamana na kufanana na viumbe wake. Hata baadhi darisin, baadhi almuhaqiqin wamesema kwamba hili neno Ashaira au madhhabu al-Ashaira, wamesema ni alam tu, sio kwamba ni kuna yani nisba haqiqiya ila shakhsiyati Abi Hasan al-Ash'ari. La, wamesema la, hii ni nembo tu. Na hayo taban ni maneno marefu kweli kweli ambayo kwamba yahitaji buhuth. Fahadha alkalamu, basi maneno haya bayanna fihi, tumebainisha ndani yake biwuduhin, kwa wazi kabisa, annana, ya kwamba sisi ghairu mulzamina bil ash'ari au ghairu multazimina bil ash'ari, si wenye kujilazimisha na yale wayasemayo Abul Hasan al-Ash'ari, bal nukhalifuhu, bal tumkhalifu, wa yukhalifuhu al-ashairatu, vile vile ashaira wamkhalifu, wa nahnu, na sisi, idhaka, toka wakati huo, dafa'na an aqidati tanzihi, tumeitetea aqida ambayo kwamba yenye kusimamia misingi ya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allati yatabannaha ahlu sunnati wal jamaa, ambayo kwamba wanaitakidi itikadi hiyo na wameshika itikadi hiyo ahlu sunna wal jamaa almunazzihuna, ambao kwamba wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokamana na viumbe wake. Kama yajidu dhalika kullu aqilin, kama anavyolipata hilo kila mtu mwenye akili, munsifin, mtu mwenye insaf, yurajiu ma katabnahu, ambaye kwamba anarejea yale ambayo kwamba tulioandika, haqiqatan wa waqi'an. Yeyote ambaye kwamba mwenye kurejea vitabu vya Samahat Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin vya aqida, wallahi wabillahi watallahi, hatokuwa na shaka hata kidogo juu ya mchango mkubwa aloutoa wa kupambana na fikra hizi za kiwahabi. Hatokuwa na shaka, zaidi ya vitabu 100 takriban, zaidi ya vitabu 100, sio vitabu 100 tu, zaidi ya vitabu 100, baadhi yake ni mujalladat, baadhi yake rasail, baadhi yake kadha. Vyote hivi ameviandika kwa ajili ya kutetea aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Waweza kujiuliza kwa nini juhudi yote hiyo? Kwa nini kazi yote hiyo? Kwa sababu msingi wa aqida ndio msingi, yani ndio kila kitu. Yani wewe matendo yako yote ya kifiqhi, swala, somu, zaka, haji, sadaka, kadha wa kadha, zote haziwezi kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kama akida yako haiko sawa. Yani kitu cha kwanza ni itikadi yako. Itikadi yako ikiwa mbovu, wallahi hata ufanya amali gani, wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zero. Ndio kwa kuzingatia hili ukawakuta ulamai kama hawa wakatoa juhudi kubwa kuandika vitabu vya aqida. Ukawakuta kina Alimamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi pamoja na musharaka wao katika usuli, katika falsafa, katika nini, wakatumia juhudi kubwa kuandika vitabu vya aqida. Lakini lilasaf, kila mtu mwenye kufanya mazuri hakosi mtu wa kumpinga. Kila mtu mwenye kushika njia ya kutengeneza njia ya islahi hakosi watu wa kufanya nini? Watu wa kumrudisha nyuma. Kwa hivyo asema haya ndio tuliyofanya. Wama alaina bilhasada, watuhusu nini sisi mahasidi? Walkaidina, na watu wenye vitimbi, hao sisi watuhusu nini? Walmushawihina, watuhusu nini watu wenye kutafua dawa yetu na risala yetu? Walmushawishina, watuhusu nini watu wenye kuleta tashwishi? Wa ashabi lagradhi, watu wenye malengo. Walmasalihi, na watu wenye maslahi yao binafsi. Walmutarabisina, na watu ambao kwamba waloketi wasubiri tupatwe na mabalaa. Walmakirina, na wenye kufanya nini? Vitimbi. Nasalullah taala lahumul hidayah, tuomba Mwenyezi Mungu awaongoze. Yani asema hii ndio kazi tulioifanya kwa muda wote huu. Sasa hawa mahasidi wenye vitimbi, wenye kutaka kutuchafua sisi, asema sisi watuhusu nini sisi hawa? Yani hawa hawatushughulishi. Hatuwezi kuacha kazi yetu kwa sababu ya kwamba kuna watu wanatufanyia hasadi. Huwezi kusema neno la haki kwa sababu kuna fulani au kuna alani au kuna Zaidi au kuna Amru pale, nikisema hivi atanituhumu hivi. La, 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 la. Da'il qafilata tasiru wal kilabu tambah. Waarabu wanasema acha msafara uendelee kusonga mbele na majibwa waendelee kubweka. Mbwa huwa hawasubiri, hawazuii msafara kuendelea. Mbwa anabweka lakini msafara unafanya nini? Msafara unaendelea. Sah. Yalla. Kisha akaja kuzungumzia nukta muhimu, wa amma tasmiyatu bil ashaira, ama kujiita ashaira. Fa in qila, kukisemwa, kukiulizwa, walima summiya haulai lulamau lmunazzihatu min ahli sunnati, kwa nini wameitwa hawa ulamai wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu na kumtakasa katika ahlu sunna bil ashaira? Kwa nini wameitwa ashaira? Talama annahum la yuwafiquna al-ash'ariyya fi ma yaquluhu, ikiwa hawamwafiki Ash'ari yale anayosema, yani ikiwa wao hawamwafiki yote anayosema Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, kwa nini hawa wameitwa Ash'ari? Kwa nini wameitwa Ash'ari? Asema faljawabu, jawabu Anna hadhihi tasmiyatun, kwamba huku ni kujiita ashaaha ambako kwamba wamekueneza baadhi ulamai, baadhi ya ulamai, baadhi ya wanazuoni. Yani hili ni jina ambalo kwamba wamelieneza, hili ni jina ambalo kwamba wamelieneza baadhi ya ulamai litamayuzi au litamyizi, kwa sababu ya kupambanua bainahum, baina yao, wa baina alhanabilati almujassima, na baina ya Hanabila ambao kwamba ni mujassima. Kujiita Ashaira, ulamai walilieneza jina hili kwa sababu ya kupambanua baina yao na baina ya Hanabila, wa baina alhanabilati almujassima, baina ya Hanabila ambao kwamba wingi wao ni mujassima, wadhahiria, na kujipambanua na Dhahiria, walhanabilati almunazziha alfudala, na kujipambanua baina yao na Hanabila ambao kwamba ni munazziha watukufu hawa, kabni aljawzi, kama Imam Ibn al-Jawzi wa Ibn Aqil na Ibn Aqil. Yani hili jina lilienezwa Ashaira, Ashaira yani ni kwa ajili ya kupambanukana tu, ili wafahamike hawa ni watu gani na hawa ni watu gani, kwa sababu pia Hanabila pia waingie katika madrasa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hanabila wote munazziha na mujassima wote waingie katika madrasa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, sababu wako fudhalau alhanabila na wako mujassimatul hanabila au majaninu alhanabila. Wa illa, yani kama si hivyo, fahaulai alladhina yutlaqu alaihim ashaira, hawa ambao kwamba wanaitwa ashaira, la yusiru aktharuhum, hawaendelei wingi wao, hawashadidii, hawashikilii wingi wao ala hadhihi tasmia, jina hili tukovyo sana, yani wingi wao hawachungi hili jina kwamba mimi ni Ash'ari, mimi ni Ash'ari, mimi kadha, la. Wa tasmiyatuhum alhaqiqiyya, jina lao la haqiqa hiya ni lipi? Ahlus sunnati almunazzihin, ni ahlus sunna munazzihin, yani wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu. Yani hawa Ashaira jina lao la uhalisi kabisa ni ahlus sunna almunazzihin. Lianna hunaka ahla sunna, kwa sababu wako ahlu sunna ghaira munazzihin, ambao kwamba si munazziha, kabni Taymiyya, kama mfano Ibn Taymiyyah, wa Ibn Qudama, Ibn Qudama, wa Ibn Battah na Ibn Battah, wa Zaghuni, Az-Zaghuni, wa Abi Ya'la na Abu Ya'la. Ongeza sasa Abu Ismail al-Ansari, al-Barbahari, kadha kadha, wama ila dhalik. Hawa pia tumeeleza katika kikao cha mwanzo waingia katika ahlu sunna, lakini tulieleza ahlu sunna wako munazziha na wako mushabbiha mujassima kama hawa. Na si hawa Hanabila peke yake, wako hata katika Malikia kina nani wale Ibn Abi Zamanain, kina Arrawandi wama ila dhalika. Masail ilmiya taban, si mambo kukurupuka tu na kupinga. Fa ulamau almadhahibi sunniya alarbaa, basi ulamai wa madhehebu haya manne ya kisunna ya ahlu sunna, fa ulamau almadhahibi sunniyati alarbaa, kwani hao ulamai wa madhehebu manne ya ahlu sunna, la yaqtadi jami'uhum bi shakhsi al-ash'ari, si kwamba wote wanamfuata, yani wote hawamfuati Abul Hasan Ash'ari wa bifikrihi, na fikra zake. Wa in atlaqa alayhim an-nasu laqaba ashaira, hata kama watu waita ashaira, lakini si kwamba wote wamfuata Abul Hasan Ash'ari. Wa hadha yahtaju ila kalamin tawilin, na hili lahitaji maneno marefu tukavi sana, yansifu turahati kathirin min almutaasibin, maneno marefu ambayo kwamba yatasagasaga na kubomoabomoa upumbavu wa wingi katika mutaasibina washadidifu. Maana wako baadhi ya washadidifu shekhe min jamaatna wakwambia la ulama madhahib al-arba'a wote ala ma alayhi Abul Hasan al-Ash'ari kadha wa kadha. Tuko vizuri sana. Kuna kilma ile ya Subki, tuko vizuri sana, maarufu, watu waitumia ile wajenga, yani yabnuna min alhabati qubba. Tuko vizuri sana kwamba ulama almadhahib al-arba'a wote wapo ma alayhi Abul Hasan al-Ash'ari, hawatoki katika fikra zake qaida ummula, la, si sawa. Kwa hivyo asema hili lahitaji maneno marefu ambayo kwamba yatabomoa hizo upumbavu za mutaasibin wal inshaiyin na inshaiyin fi hadhihi alqadhiya, katika qadhiya hii.
Kuna watu huitwa insha, kuna ulama, kuna kutab ambao kama ni ulama, na kuna inshaiyun. Yani mtu andika tu maneno marefu ambayo kwamba uhalisia wake hayana maana yote, hayana hujja. Tuko vizuri sana. Wa ilaikum ba'dha dhalika, na tukweni baadhi ya hilo. Wa hadha laysa min indi, na hili si kutoka kwangu. Yani chukueni baadhi ya mambo ambayo kwamba yenye kubainisha kwamba hawa ulamai si kwamba wote wamfuata Abul Hasan al-Ash'ari. Ndio asema hadha laysa min indi, na hili si kutoka kwangu. Wa innama huwa kalamu ulamai ahli sunna, na hiyo ni maneno ya ulamai wa ahli sunna anfusihim wenyewe. Wa innama huwa kalamu ulamai ahli sunnati anfusihim, hayo ni maneno ya ulamai wa ahli sunna wenyewe. Alladhina, ambao kwamba yadhunnu almuqallida, wadhania hao muqallida, bi annahum ashaira, kwamba ni ashaira. Wa min adillati dhalika, na katika dalili za hilo, ma taqaddama, ni yale yaliyotangulia, min qawli alqadhi Abu Bakar ibn al-Arabi al-Maliki, kutokamana na maneno ya alqadhi Abu Bakar ibn al-Arabi al-Maliki, alladhi ambaye kwamba yani alqadhi Abu Bakar ambaye kwamba yu'tabar, azingatiwa urfan, kidesturi tu, min al-ashaira, ni katika ulama wa ashaira. Fil Awasim, katika kitabu chake Al-Awasim min al-Qawasim, sahifa ya 55. Huyu Alqadhi Abu Bakar ibn al-Arabi lilasaf shadid ni katika ulamai munazziha, lakini nawasib, kana munharifan an ahli albayt walakinahu munazzihun. Walidha ukisoma kitabu chake Al-Awasim na Al-Qawasim utakuta kuna juz, kuna kifungu ameeleza ndani yake aqidatu tanzih, lakini kuna sehemu ameeleza mambo ambayo kwamba si sawa kabisa kuhusiana na Ahlul Bait. Sasa lilasafi shadid, mawahabi hawa ndio mujue kwamba wana chuki kubwa na Ahlul Bait. Wamekichukua kitabu kile Al-Awasim na Al-Qawasim cha Al-Qadhi Abubakar ibn Arabi, wakachukua kidiku tu kile ambacho kwamba amezungumza maneno mabaya kuhusu Ahlul Bait, wakakichukua kile ndo wakakichapa. Hii Al-Awasim na Al-Qawasim ambapo kwamba muyanao madukani iliyohakikiwa na nani yule, na Hamidul Faqi, ni kidiku. Alafu kile kipande ambacho kwamba amezungumzia aqida ya sawa ambacho kwamba amewachapa mujassima na munaziha wakakiacha. Hiyo sio khiana ya ilmu hiyo? Na haya ni mambo ambayo kwamba talabatul ilmi yahitaji muwe makini sana. Hii Al-Awasim na Al-Qawasim iko madukani, si kitabu chote kilichoandikwa na Al-Qadhi Abubakar, kile ni kidiku tu. Ishara muhimu hii. Asemaje Al-Qadhi Abubakar Ibn al-Arabi katika Al-Awasim na Al-Qawasim? Asema idha sami'ta, pindi ukisikia, anni ash'ariyun, kwamba mimi ni ash'ari, kaifa hakamta, vipi umehukumu, bi anni muqallidun lahu fi jamii qawli, kwamba mimi namfuata katika maneno yake yote. Wa hal ana, na sikuwa mimi, illa nadhirun minan nudhar, isipokuwa ni mtafiti katika watafiti, adinu bil ikhtiyari, na mwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuchagua yale ambayo kwamba naona ni ya sawa na kuyafuata yale ambayo kwamba nayaona ni ya sawa. Wa atasarrafu fil usul, na natumia zile usul, natasarraf katika zile usul bimuqtadha dalili, kutokamana na mapelekeo ya dalili. Yani nashika hili nashika hili kulingana na mapelekeo ya dalili. Sio kwamba ukisema mimi ni Ash'ari kwamba nayafuata yote unayosema Ash'ari. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Al-Qadhi Abubakar Ibn al-Arabi. Asema ukisikia mimi ni Ash'ari, vipi umehukumu kwamba mimi ni muqallidi yoyote anayesema Abul Hasan al-Ash'ari? Haya twasema ili kubainisha makosa ya wale ambao kwamba wasema wewe ikiwa wajinasibisha na Ashaira, mbona wakhalifu masala fulani Ashaira? Jawabu ni hili la maneno ya Al-Qadhi Abubakar. Vipi umehukumu kwamba mimi ikiwa ni Ash'ari nayafuata yote, hata mambo ambayo kwamba si sawa nimeona kabisa hili si la sawa, kwa vile lipo tu katika madhhabu kwamba nifuate, itakuwa ni akili gani hiyo? Kwani mimi siku ya kiyama nitasimamishwa na Abul Hasan al-Ash'ari ama nitasimamishwa peke yangu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Qur'ani yaeleza baada ya na'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, watu wote watamwendea Mwenyezi Mungu siku ya kiyama pweke bwana, kila mmoja ataenda peke yake. Ndio maana yake waambie usome, utumie akili, yale ambayo kwamba ya sawa fuata, si ya sawa achana nayo. Waqala Ibn Asakir aidan, amesema vile vile Ibn Asakir, Fi tabyini kadhbi al-muftari, katika kitabu chake Tabyinu kadhbi al-muftari, la naqlan an Qadhi al-Askari, kutoka amenukulu yeye, yani Ibn Asakir amenukulu kutoka kwa al-Qadhi al-Askari sahifa 140. Amesemaje al-Imam Ibn Asakir? Wasannafa ashabu Shafi'i, na wametunga vitabu wafuasi wa Imam Shafi kutuban kathira, vitabu vingi, ala wafqi ma dhahaba ilayhi al-Ash'ari, juu ya mrengo ule ule ambao kwamba aloenda nao Abul Hasan al-Ash'ari. Illa anna ba'dha ashabina min ahli sunnati wal jamaa, isipokuwa baadhi ya watu wetu wafuasi wetu katika ahlu sunnati wal jamaa, khataa Abul Hasan al-Ash'ari, alimkosoa. Yani baadhi ya wafuasi wetu wa ahlu sunnati wal jamaa wamemkosoa Abul Hasan al-Ash'ari fi baadhi al-masail, katika baadhi ya masala, mithli qawlihi, mfano kusema kwake at-takwinu wal mukawwanu wahidun, kwamba ule uumbaji na chenye kuumbwa ni kitu kimoja. Haya ni katika masail khilafia, yani kuna masaili ambayo kwamba masala kadhaa ambayo kwamba ulama wameorodhesha ambayo kwamba wametofautiana ndani yake Ashaira na Maturidia. Sasa katika masala hayo waliohtalifiana masala haya, hali takwinu wal mukawwanu shay'un wahidun? Maturidia wakasema, yani qalat al-Maturidia anna takwina sifatun azaliyatun lillahi ta'ala wa anna takwina ghairu al-mukawwan. Maturidia wakasema kwamba takwini ni huu uumbaji wa mbingu na ardhi na vifungu vyote ambavyo kwamba viko katika mbingu na ardhi, ndio takwini. Sasa je, huu uumbaji na kile chenye kuumbwa? Kwa hivyo fala ba'sa lahu bin-nadhar fi kutubihi faqad amsaka kutubahu kathirun min ashabina min ahli sunnati wal jamaati wa nadharu fiha. Wa hadha kalamun sarihun, na haya ni maneno ambayo kwamba yako wazi kabisa, min a'immati ahli sunnati, katika kutoka kwa maimamu wa ahli sunna, fi takhtiati Abil Hasan al-Ash'ari, katika kumkosoa Abul Hasan al-Ash'ari fi masaila, katika baadhi ya mambo, wa anna lahu akhtaa aqaidiyya, na kwamba Abul Hasan al-Ash'ari ako na makosa ya aqida, yako makosa ambayo kwamba yalimtokea kiaqida, kwa sababu yeye ni binadamu, yusibu wa yukhti, anakosa na anapata. Fahum mukhalifuna lahu fil usul, kwa hivyo wao ulama wa ahli sunnah wal jamaa wamemkhalifu Abul Hasan al-Ash'ari katika nini? Katika usulul i'tiqadi, katika misingi ya aqida. Waqala al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala fi Faisal at-Tafriqa, na amesema al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake Faisal at-Tafriqa baina al-Islami wa Zandaqa, kurasa wa 39, na kitabu hiki utakipata katika kile kitabu kilichochapishwa. Kuna kitabu kinaitwa Majmuu Rasai al-Ghazali, kipo hapa, ule mkusanyiko wa rasail za Imam Ghazali utakipata kitabu hiki. Asemaje Imam Ghazali? Fa in za'ama sahibuka, akidai rafiki yako, anna hadda al-kufri, kwamba mpaka ukafiri, ma yukhalifu madhhab al-Ash'ari, ni kile chenye kuyakhalifu madhhabu ya Ash'ari, kwamba ukikhalifu madhhabu ya Ash'ari tu basi tayari umeingia katika ukafiri, au madhhab al-Mu'tazili, au ni kile chenye kukhalifu madhhabu ya Mu'tazila, au al-Hanbali, au madhhabu ya Hanbali, au ghairihim, au madhhabu ya wengineo. Akidai hivyo, fa'alam annahu ghirrun balidun, fahamu kwamba huyo mtu ni mpumbavu, ni mtu pite kabisa, hajitambui. Qad qayyadahu taqlidu, amefungwa na kufuata mikumbo. Fahuwa a'ma min al-umyan, huyo ni kipofu kuliko vipofu. Fala tudhayi biislahihi zaman, usipoteze muda kufanya nini? Kumtengeneza mtu kama huyo. Yaani kuna baadhi ya watu ukitaja tu masala au ukiwa unaitakidi masala ambayo kama ni kinyume na yale ambayo kwamba katika vitabu vya Ashaira au vipo katika madhhabi ya Ashaira, tayari huyo ametoka katika Ahlus Sunna, huyo ametoka katika dini, huyo ametoka. Jamaa, nani alowapa rejista nyinyi ya kuwaingiza watu na kuwatoa katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Nani alowapa vibali vya kuwaingiza watu katika Ashaira na kufanya nini na kuwatoa? Nani alowapa hiyo? Wasarraha Subki, na ameweka wazi alimamu Subki fi Fi Tabaqati Shafi'iyya al-Kubra, katika kitabu chake Tabaqatu Shafi'iyya al-Kubra mujalladi wa 5 ukurasa wa 192, bi anna Imam al-Haramain, kwamba Imam al-Haramain al-Juwaini ambaye kwamba ni Sheikh Imam Ghazali, la yataqayyadu bil Ash'ari, hajifungi na fikra za Abul Hasan al-Ash'ari, maana yake amkhalifu Abul Hasan al-Ash'ari. Hizi ni baadhi ya nususi za ulamai wa ahli sunnah wal jamaa katika kubainisha kwamba wao ni Ash'ari, la yataqayyaduna bil Ash'ari. Sasa mumetoa wapi nyinyi ya kwamba mtu akikhalifu tu madhhabu ya Ash'ari sio ahlu sunna, sio Ash'ari, sio kadha? Hao pia mtawatoa insha Allahu taala. Bado kuna baki ya maneno ambayo kwamba inahitajika kushereheshwa, na insha Allahu taala tutaendeleza kikao chetu katika kikao kinachofuatia. Wata tukome hapa kwa sababu kanuni ni ile ile, lakini na tatwili kallatil himam fasara fihi likhtisaru multazam. Hima zimechoka sasa hivi, watu hawana muda tena kufuatilia durusi ndefu. Watu darsa ikiwa ndefu tu tayari watu wanafanya nini? Wanalalamika. Angaa darsa si ndefu hizi, dakika 40, jisaji moja si ndefu, sababu ilikuwa ala alaqal ilibidi durusi ziwe jisaji moja masaa mawili, lakini ikiwa dakika 55 60 watu tayari washaanza kulalamika. Kwa hivyo tutaishia hapa insha Allahu taala, tutaendelea na kikao chetu, rubama inaweza kuwa ni cha mwisho hiki kinachofuatia, au tunaweza kuishia njiani tukamalizia katika kikao kinachofuatia. Yote ni kheri, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.